Process.
Biashara zaidi ya 21 pamoja na makazi kadhaa zimeteketea katika mtaa wa Mwimuto, Kabete baada ya moto mkubwa kuzuka na kusambaa kwa kasi. Zimamoto kutoka kaunti ya Kiambu na Nairobi walifika, lakini tayari uharibifu mkubwa ulikuwa umefanyika. Wafanyabiashara na wakaazi wamesalia bila chochote, wakieleza jinsi walivyopoteza mali zao kwa muda mfupi, huku chanzo cha moto huo bado hakijabainika na uchunguzi ukianzishwa. Serikali na wahisani wanahimizwa kusaidia waathiriwa kwa misaada ya dharura kama makazi ya muda na msaada wa kifedha. Wakazi pia wanataka juhudi zaidi za kuimarisha miundombinu ya zimamoto ili kuepusha majanga kama hayo siku zijazo.
Hata si saa hii ya siasa sijui nini, saa hii ni kusaidiana.
Vitu zangu zote za nyumba kama TV, viti zimechomeka. Kila kitu imechomeka. Saa hizi sina mahali pa kuenda, sina kitu ya kufanya, sijui nianze wapi, na nilikuwa nimeshalipa rent, sijui hata nitaanza wapi.
Nyumba zimechomeka, ni nyumba 21 ndio zimechomeka, mpaka maduka zimechomeka 12, hizo zimechomeka zote. Hakuna kitu tunaweza chukua hata saa hii. Chanzo za moto kimeanza na gas, hiyo ndio imeanza. Gas hatukukuwa na habari, mwenye anasema hakukuwa na habari ati gas yake italipuka.
Hii moto imechoma zaidi ya nyumba 20 na 21, na hao watu wote wamepoteza mali zao zote. Hakuna kitu imechukuliwa hata moja, hata mabiashara, hata kioski zote zimechomeka yote, biashara zote, hata biashara. Na mnapojua hii kijiji ya Mwimuto tuko katika jirani na Nairobi County, na kwa hivyo usaidizi pia imetoka mpaka Nairobi, na hao ni majirani wetu wema. 22 CG na 47 CG wote tunafanya kazi pamoja.
Kuimarika kwa utalii wa kaunti ya Lamu kumechangiwa na kuboreshwa kwa usalama katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa kundi moja la watalii wa humu nchini, watalii wa kitaifa na kimataifa wanavutiwa kutembea ama kuzuru eneo la Lamu baada ya utulivu na usalama unaoendelea kushuhudiwa.